Yes babe, uko poa.
Mambo. Mhm.
Hey, umesikia kitu mama boy amefanyiwa?
Alifanyiwa nini?
Si alikuwa ameenda huko nje anaambia watu iti baba boy alipangi bills.
Venye wewe ulipangi, si ndio?
Hapana babe, ilikuwa story, haikuwa attack.
Eh, hapana si attack. Pia mi nimesema tu story. Si mnafanana. Sasa babe, by the way, nimetoka kuongea na mzae na anauliza tunaenda lini cause ana need tuende tu at least watu wajuane, watu wafanye nini.
Yes. Yeah.
Alikuwa anahitaji umpelekee mahari. Umekaa na mimi sana.
Mzee, mbona hakunipigia?
Mm. Sasa akupigia aje? No, mi ndio ananipatia pressure. Si unajua wewe hawezi kakunini.
Oh.
Mm.
Mahari, as in mahari yako.
Mahari.
As in, si umwambie but I'm still preparing myself.
Utaprepare hadi ukufe, si ndio?
Hapana babe.
Eh, una plan lini?
As in, kama naweza nipea 10 years, as in, nitakuwa ready.
We? 10 years. Umeamua kuishi na mimi deni.
Hapana babe.
Mhm.
So we are still building the wealth.
Ni wealth gani hiyo inabuildiwa? Ah, so far usha build nini? Tushakaa na wewe 7 years plus 10. Hiyo ni 17 years.
As in, babe, God's time is the best.
God's time. God's time na wewe kila saa tu uko na njaa. Kila saa tu unataka. Kila saa tu unataka aje wewe?
I want to do something big for you.
Unajua jirani yako kwanza anataka kukutoa hapa.
Anipeleke wapi?
Jirani yako anataka ni akuje nikae na yeye. Sasa sijui kama utamwachia ndiye aende apeane mahari ama utafanya nini.
Ako na pesa?
Eh, ako nayo. Kwani hii estate unaona ni ya watu wenye hawana pesa?
Si basi anaweza lipa mahari on my behalf.
Alafu hapana, wewe anakutoa tu uende.
Nitamrefund. Babe, nitamrefund. Tunaweza ongea na yeye.
Mm.
Anilipia then nitampatia mahari.
Sasa nataka uende uongee na yeye hivyo hizo vitu zenye unasema venye ufikiri kama man to woman. Juu sasa wewe hatutakuita man. Umesikia?
Babe, I'm a man, babe. I can show you. Can I prove to you?
Yeah, show me. Mm. Uma kabisa, uma. Uma ulimi kabisa utoe nje. At least uache kutudanganya.
Najaribu tu ku stretch mguu.
Ah, we kwenda. Umerudi tena. Ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nasema ati I'm very sorry for what I've done.
Mhm. Ni nini inaonyesha uko sorry?
I will cook. I will wash the plate.
Mm.
Yes.
See you know I'm a woman. Na mimi ndo umeniachia kazi zote kama mwanaume.
Yes. Ni akina Brian.
Mm.
Wao ndo walikuwa wananiambia.
Mbona ukai ni kama mtu mwenye ako sorry? Hebu piga magoti. Harakisha. Mhm.
So I'm very sorry.
Mhm.
Forgive me, I will not repeat it again.
Mhm. Mhm.
2025 is a new me.
Mhm.
I will change my love.
Mhm.
I'm an orphan.
Mhm.
Sina wazazi.
Kwa hivyo
Ni wewe tu.
na kama unajua hivyo mbona unanisando kwa hii dunia? Hmm? Ndashinda tu nikiwa nimekutafuta kutafuta. Seriously.
Hapana.
Mm. Mbona unanitesa?
Ile tulikuwa abducted.
Mhm. Sasa ukiabductiwa mimi nitafanyiwa nini?
I will protect you.
Mm? You will protect me. We mwenye unaenda exile hizo masiku zote. You will protect me. Mm? Mbona we mwenyewe usijiprotect unaabductiwa hivyo kama panya? Hata mapanya at least zinajua kutoroka.
Sisi ni shujaa.
Eh, shujaa, shujaa wa wapi? Wa kina nani? Unaabductiwa hapa na warembo alafu unakuja hapa kuniambia eti ulikuwa abducted.
I'm sorry.
Mm. Kama warembo wanakuteka. Surely, surely. Hauna shame.
Ni Brayo.
Mm. Brand alikuteka.
Hapana.
Ehe, nani alikuteka?
Yeye ndiye alikuja na idea.
Alafu mkaenda mkatekwa. Mlitekwa na nini raundi?
Ni abduction.
Aya, okay, unairembesha ni abduction.
Countrywide.
Aya, niambie.
I will not repeat again.
Mhm, kabisa huwezi repeat. Juu venye tu tutakaa kwa hii nyumba sijui. Hebu amka juu. Harakisha.
Thank you.
Mm.
God bless you.
Mhm.
You are going far.
Mhm. I'm going far. Yes, alone, si ndio?
No, we
Yeah.
two of us.
Haya, sawa basi.
Say you love me.
I love you. Yes babe. Sioni, hapana babe. Sioni nikirudi mapema. Hapana babe, niko na Brayo. Yeah, niko na Brayo sahi, hata naweza tuko na yeye babe, niko huku kwake babe. Ni vile mvua inanyesha siwezi fika sahi. Nasema mvua inanyesha siwezi fika sahi na inanyesha na mawe. Na huku si unajua mvua ikinyesha river inajaa, so naweza pelekwa na maji. Yeah, babe, nitakuja kesho asubuhi please. Niko na Brayo, trust me. Please trust me babe, niko na Brayo. Nitakuja kesho asubuhi. Sawa, thank you. I love you babe. You are the pillar of my heart. Thank you. Mwah. Sema tu niweke tu hapa kidogo tu. Atakuja alipe. Anarudi jioni.
Nini hiyo yenye nafaa kulipa? Nini hiyo yenye unasetiwa? Set it.
I'm coming.
Pick up.
Naongea na mwenye duka.
Harakisha. Ni nini yenye unaomba?
Nilikuwa nataka niwekee sukari hapa kidogo.
Hey, sukari. Surely, na si huwa nanunuanga sukari 50 kg. Umekuja ni nini? Hebu niambie nini unafanya hapa kwa duka?
Vile tu.
Na hii ni kibeti yangu.
Yes babe. Nilikuja lesson.
Juzi ukiniambia umepeleka vitu kwa children's home. Leo hii kibeti yangu pia ndio hiyo yenye unataka kupeleka kwa children's home, si ndio?
Hapana babe.
Ni nini?
Alikuwa ananifundisha nini?
Ati?
Entrepreneurship.
Mwanafunzi. Leo umekuwa mwanafunzi.
As in,
Niambie, huu unafunzangwa tu. Si mara ideas, si nini, si nini, huu unafunzwa tu.
ni Brian alinirefer, akaniambia she's a good entrepreneur.
Oh, ni nini sasa unataka kuuza?
Yes.
Ni nini unataka kuuza?
I want to do with the commercial, as in fast moving.
Umeamua kwa hii area ni mimi tu ndio utaaibisha, si ndio? Umeona, hey God, nilikukosea wapi Exodus?
Hapana.
Ni nini?
Vile
Ni nini nakufanya? Si vibeti zangu uende ukauze ukuje ndio hii saizi unaomba sukari ndakuja kulipa.
beti yako ilienda ipigwe rangi.
Nini? Ati?
Ipigwe.
Rangi gani kwa vitu surely? Hii inapigwa rangi gani? Ni nini?
Nilikuwa nimepeleka azini, ilikuwa ime turn white.
Hebu ongea haraka.
Ilikuwa inaanza ku turn white.
Oh, white.
Yeah.
Na juzi ndio nimeinunua. Ina turn white. Shida yako ni gani?
I'm sorry babe, I'm not a thief. As in, I'm trying to take care of what we have.
Ongea haraka. Najua nini? Mimi na wewe hata nimechoka kukuambia ati tumemalizana juu bado unakaa tu kakupe uko tu kwangu. Mimi na wewe leo, hebu tafuta punishment mzuri yenye ndakupatia. Yenye ina deserve wewe kwenda kuuza vitu zangu.
Punishment.
Juu kazi umekataa kutafuta, kazi yenye umebakisha ni kuuza vitu zenye nimenunua, si ndio?
Hapana.
Ni wewe sasa ndio leo naenda kukuuza. Pita hapa. Harakisha. Harakisha. Leo ndio naenda kukuuza kwa ule mbaba wa nini.
As in, I can explain.
Toka hapa. Hebu ingia huko.
Hodi, hodi tu.
Kijana ya SDA.
Yes babe.
Maranatha.
Yes babe.
Maranatha tena.
Amen.
Jibu vizuri juu najua utaniambia tu umetoka kanisa.
Nimetoka Bible study babe.
Bible study. Maranatha. Yesu yuaja. Ni nini?
Yesu yuaja.
Maranatha.
Yesu yuaja.
Rudia ama nikugonge.
Yesu yuaja.
Umetoka wapi?
Nimetoka Sunday, nimetoka Bible school.
Na tumbler. Na tumbler na lips red. Hebu fanya vizuri. Lips red imechomeka. Wines and spirit. Ulisema anasa huwezi achiana.
Hapana.
Pesa nayo una. Kitambi uko nayo.
Hapana babe.
Kijana msafi. Black.
Si hivyo.
Macho red. Una shine.
Si hivyo babe. Vile nikitoka huko church nikakutana na Brayo.
Ongea mbio. Ongea haraka.
Nilikuwa nimetoka church nikapata na Brayo.
Always Brayo.
Akaniambia,
Sasa leo nataka urudi ukaishi na huyo Brayo. Juu hii pombe yenye unanuka sijui ni ya nini. Toka hapa.
babe, si pombe, sijakunywa pombe babe.
Oh.
Ilikuwa church ni wine.
Una.
Walisema vile Jesus turned water into wine.
Oh, kwa hivyo leo mlitaniwa wine.
Walisema we take a little for the stomach.
Ah, ni mzuri. Enda uulize kama wamebakisha kidogo wakupe uuze at least ulipe nyumba, ni sawa?
Babe please, babe please. Ngoja kwanza babe, I can explain to you.
To.
I can explain.
Unataka nini?
Sijakunywa mimi.
Unataka nini?
Unataka nini?
Sijakunywa.
Toka, enda.
Maybe sijakunywa.
Toka, enda.
Sijakunywa.
Toka hapa.
Hakuna kitu nimevuta.
Na hii macho red ni ya nini? Jua kuna venye utakuja hapo ukinuka shisha, unanuka pombe.
Hakuna kitu nime.
Na saa hizo hakuna hata foundation. Na watu wanataka kukua.
Babe, shisha situmiangi.
Unatumianga nini?
Yeah?
Unatumianga nini?
Shisha as in I only nilichukua tu for the stomach sake, babe.
Out. Out.
Nilikuwa na pressure, babe. Welcome back, my people. Today we are here at Africa Transformation Digital Media, and we want to play games as usual. As you always know, this is where you get your full entertainment, and we have our guest today. We have our participant today. Which game are we going to play today? We call it Flip Bottle Game. And if you're watching this show all over the world, this is the place to be. My participants are here. I wish if you guys can come so that we can do it together. My people are here. These are the participants of today. And my people are you guys ready?
Yes.
Yes. You are ready for the game?
Yes.
As you have seen, my people are ready for the match.
We are ready. We are ready.
And I just want to explain simple rules that we have for today.
Yes. Yes.
We are going to play flip bottle game.
Mm-hmm.
And the only rule we have here today is you are going to flip the bottle.
Yes. Uh-huh.
If the bottle rests with the base, you pick your biscuits here.
Yes.
You pick one.
Okay. One.
Yes. So I want you guys to have to be on a line. To be on a line. My people, if you're watching this show all over the world, if you're in America, you are aware everywhere in the world, this is the place to be. This is the place you get entertainment, full entertainment here at Africa Transformation Digital Media.
First person to be in the line.
So today, we are starting with our match, which is Flip Bottle Match. And our first participant is Mr. Silas. Mr. Silas, how are you?
I'm fine, thank you.
Are you ready for the match?
I'm ready.
Okay. Let's start. In count of 3, 2, 1, action. If you fail, you go back to the line. Go back, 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 go back. Let's go. Let's go, my people. Go back, move back, move back, move back, my people. You are almost, you are almost, you are almost, you are almost. Let's go. Let's go, let's go, let's see. Karis, Karis, you cannot flip this bottle. Why are you afraid? Don't be afraid.
No, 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 no.
Let's do it, let's do it. Nice. Let's go, my people. I've said the way I've said, this is the only place you get full entertainment. My people are trying here to flip the bottle so that they can win. They cannot winning. They cannot win.
Tajiri, jenerali mkuu, the man of the house. Eh? Mzee wa nyumba kumi, uko aje?
Go poa.
Uko fiti? Mhm.
Yes, babe.
Sina ubaya. Ni nini? Sasa nilikuwa nakuuliza ni factors gani unaona ndio ina affect hii relationship yetu?
Yes.
Because si unajua watu ni kuongea.
Yes, babe.
Mhm. Sasa ndio tunaweza ongea hii maneno tuone kaa tutasaidika.
Oh, you say factors that affect our relationship.
Ni nini sasa tena unaanza kufikiria? Mi unanikatianga ukianzanga kujifanya hivyo.
Okay, number one, unstable economy.
Harakisha. Sasa hiyo ni kumaanisha?
Sina kazi.
Alafu na nini unafanya hapa kwa nyumba?
Vile sababu umesema ni list down.
Ehe.
Number two, poor infrastructure.
Poor infrastructure kwa nyumba. Hiyo ndio nini?
Eh? As in logistics, as in vile the way I'm moving around, as in
Hiyo ndio nini? Ah? Sasa wewe unajuanga tu kukasirisha mtu. Hizo ni nini sasa unasema hata wewe mwenyewe hujielewi?
number three, ni proceed.
Mhm. Endelea na unanieleza zote.
Number three is poor climate change.
Ndani ya nyumba, kwa relationship, climate change imetokea wapi? Haki ya Mungu.
Sometimes my blood inakuanga hot, babe.
Ulifika form? Hata najua kuingia secondary, si ndio?
Nilifika form 4.
Form 4.
Yes, I'm a graduate. I'm a high school graduate.
Ehe, niambie.
And number 5,
Mhm.
say stability.
Bado unazilist tu.
Wanajaribu, as in
Eleza hizo vitu zote zenye umesema.
what is happening is dialogue, as in
Unajua kwanza jirani yako anataka kutoa hapa.
Mgani?
Hebu harakisha.
Mgani huyo?
Ha?
Mgani?
Ule jirani wa pale ground floor. Hmm?
Ako na pesa?
Sijui, hiyo sijui, sikumuuliza. Juu sasa mi ukiendelea kujifanya hivi, mi sijui ndakupeleka wapi ama ndakufanyia.
Sa tuwezi kuwa maskini wawili kwa nyumba zina. At least mtu anakuja akue,
Oh, uko ready kureplaciwa?
si kureplaciwa, as in external support.
Mhm. External support. Kwa hivyo uko sawa nikienda kuchukua jirani?
Hapana, akuje huku.
Mm. Au unataka kuenda huko?
Hapana.
Mm.
As in is external support, as in is supporting us from outside.
Aje sasa na ndio unasema akuje huku. Unajielewa kweli?
Akuji ni support. We need support, not him.
Sasa wewe ni wa kazi gani wewe kwanza? Ha?
I'm thinking I was trying.
Ah, ni nini?
Baby,
Umetoka?
baby, you have a man. You have a warrior in the house.
Ongea haraka, ni wewe ndio nasikiza. Wewe umefanya nini?
Baby, you have a gentleman.
Ni nini unapumua hivyo sana?
It's not easy, babe.
Ni nini? Umetoka wapi?
Nilikuwa
Na sasa hivi venye unakaa, eti warrior wangu umetoka wapi?
siku nzuri, babe, can I come in?
Ni nini? Ushachokozana umekuja hapa.
Hapana babe.
Hmm?
Hapana.
Eh, warrior umefanya nini?
Nilikuwa napigana na watu 18.
Leo ndo ile siku ulienda kutupigania. I'm so proud of you. Mm-hmm.
Nilikuwa napigana na watu wanaume 18.
Mm-hmm. My warrior, niambie. Ehe.
Unaona hivi nimefura.
Wewe ndio umewapiga, wao wengine wamekufa.
Hapana babe.
Wewe ndio umebaki.
Hapana.
Mm.
Hii ni uppercut.
Hapa kati.
Ni vile
Hapa kati imekupatia wapi?
nilikuwa naenda kuinama.
Ah.
Kumbe hapo ndio alikuwa na akaniekelea hii, but ukiona wenye wamebaki
Mm. Ehe.
wamepelekwa ICU.
Eh, ICU.
Hawezi pumua.
Eh.
Nini uppercut?
Husi ni Brian ndiye ametoka kukupiga juu amekupata na demu yake. Eh, wanaume. Ati
Kwani mna chatting na Brian?
nishatumiwa video. Ni nini?
Kati
Sina ndo nimeona ukiguzwa guzwa hivi, ukimasajiwa hivi pole pole.
haikuwa kwa ubaya. Ni vile huyo dem ako na madharau.
Amefanya nini?
Ananiambiaje eti I'm not a man enough.
Alafu sasa Brian akawapata aje?
Hapana.
Sasa friendship is over. Hey, God is great.
Hapana, amesema tu anani discipline.
Hey, God is great. Eh?
Ni discipline tu, ameni discipline.
Umekosa discipline enough. Umeenda kuitafuta nje, si ndio?
Ni dem yake babe.
Mm.
Ananiambiaje that I'm not a man enough?
Sasa you're not a man enough ni sawa, you're not a man enough. Sasa hata enyewe kusema tu kweli, hata wewe surely. Mbona unapigwa pigwa hivi ka nini ka nyoka?
Yeah. Ni uppercut babe, ni ngumu kukinga uppercut.
Eh, surely. Sinadhani watu wenye wanakaa hivi kama wewe wafupi hivi si mnafaa kuwa able kuinama. Hapa kati ukiletwa hivi unafaa kuhepa.
Ya Brayo huwezi hepa.
Hey, you've made my day, my love. Sasa kwa hii nyumba ndakuona hadi siku gani? Juu unajua saizi uko tu hapa temporarily ndio unipotelee.
Nataka ni warm, nataka nijiguze na maji moto.
Mm. Sasa unajua nini? Mi nimechemsha pale hivyo kisu, nimeiekelea juu ya gas, ni inaidunga kwa hii tumbo yako. Umesikia?
Babe, wacha nipigane na Brayo.
Ukiingia kwa hii nyumba, leo ni mimi na wewe. Na kukatakata na kuweka kwa bag kama ule mbaba wa huruma, umesikia? Hmm?
That's
Naenda nikidispose hizi mamwili zako uzuri, hakuna mtu mwenye atakutafuta. Siwe ni yatima.
a wrong idea, babe.
Mhm. Mimi ndio umeenda kunirepresent huko nje ukikulala na wamama, si ndio? Eh?
Hapana babe.
Hadi upigwe.
Ni uppercut, ni uppercut babe.
Mm? Hapa kaa tunapigwa kwa stage aje? Si.